Sikia tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi sasa. Mbele yangu kuna alustazi hapa ambaye tangu tumeanza kurekodi kipindi hiki tunaye pamoja naye, tusimnyime fadhila za siku hii tukufu ya leo. Tumjue ni nani na alafu tumpe muda atume salamu zake naye katika ndugu zake wale mahali popote pale walipo inshallah. Alustaz, jina lako?
Kwa majina anaitwa Abdul Aziz Ramadhani Salimu Msungu
Naam, kutoka wapi?
kutoka Singida.
Haya, nimekuona huko nyumbani kwa shekhe hapa Kadhi Mkuu tukirekodi kipindi hichi cha sikukuu ya leo.
Naam. Naam.
Nawe una lipi la kuzungumza kuhusu Ramadhani ulivyoifunga na kuhusu sherehe ya leo na salamu zako kuwapelekea ndugu zako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ramadhani tumeifunga kwa salama na amani. Tena tunaona kama vile ni siku chache sana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyama maadudati. Lakini pia siku hii ya leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, ni siku ya kusherehekea, sio siku ya kufanya maasi kama baadhi ya watu wanaandaa katika siku hii kwa ajili ya kwenda kufanya maasi sehemu mbalimbali. Hii ni siku haswa kuzidisha katika uchamungu. Naam.
Naam, salamu zako unatuma kwa nani siku ya leo?
Salamu za kwanza nitume kwanza kwa Sheikh wangu Sheikh Abdallah Yusufu Mnyasi, Kadhi Mkuu wa Tanzania. Salamu zangu za pili nitume kwa Sheikh Jaafari Yusuf Wajini ambaye ni mwalimu wangu, yupo Rufiji Mfisini.
Yuko wapi huyu?
Salamu zangu za pili nitume kwa mama yangu kipenzi mzazi ambaye anaitwa Zainab Hassan Asia, yupo Singida.
Yuko wapi? Unawaambiaje wote hao?
Ninawaambia tusherehekee Idi kwa furaha na kwa amani pia.
Na wewe nimekukuta uko hapa kwa Shekhe Kadhi Mkuu hapa, uko kwa matembezi tu au uko katika mambo ya masomo?
Mimi hapa ni mwanafunzi
Umekuja kwa ajili ya kusoma.
kwa ajili ya kusoma.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Basi msikilizaji, tumemsikia kijana huyo, kumbe yeye mwanafunzi ambaye amekuja soma kwa shekhe hapa. Na sasa hivi tunaingia katika kuzungumza na Kadhi Mkuu Sheikh Abdallah bin Sheikh Yusuf Mnyasi ambaye yuko mbele yangu hapa, tukimuulizia je, anaionaje Ramadhani mwaka huu, ameionaje na sikukuu hii ya leo anatuambia nini katika kusherehekea. Karibu Sheikh Abdallah.
Lakini sio wafasi wake hawakutia nguvu maneno hayo, kama vile kina Imamu Nawawi kina nini wamesema maneno yaliyofuatwa ni maneno sumu liruyati, fungeni kwa kuona ulimwengu wenu. Na maneno haya yamechambuliwa sana katika kitabu kitachosemwa kinachoitwa Mizanu Sha'ran, Mizanu Sha'ran, kitabu cha Imamu Sha'ran. Ikhtilafu hizo zote zimetajwa humu na kipimo cha maneno yenye uzito kimepimwa humu, na baki ya vitabu vya fiqh kama hivyo Minhaji, Majmui ya Imamu Nawawi yameelezwa sana wazi wazi. Sasa isitokee kwa ikhtilafu hizi wakaonekana watu wanaofunga awali kabla ya kukamilika kama hivi mwaka huu, bado siku moja watu wameanza kufunga kwa kuonekana mwezi Saudia na Qatar, mbali sana na huku, Wamefunga huko, hapa wamefunga kwa kuonekana mwezi huko. Basi katika madhhabu Shafii, Shafii wenyewe naye yumo katika maneno hayo, asionekane watu hao wamepotea. Mwezi gani huo? Haifai kubuguziana katika mambo ya dini. Ndio nakwambia tusome, tukisoma wote tutakuwa pamoja. Wala wale wasiofunga wakangoja kuona kwao wakawabuguziwa. Kwa nini wanangoja mwezi huo, mwezi wa BAKWATA? Basi mtume naye BAKWATA. Basi sasa BAKWATA ina nguvu, maana yake mtume wa BAKWATA
Naam.
ndio aliyosema sumu liruyati. Haya ni maneno ya bughdha na maneno ya kijinga, maana hataki kusoma mtu, anasema tu mwenyewe hivi hivi tu kwa kufikiri. Hata watu wa mambo ya nahau anasema wala takul, usiseme tu bighairi ilmi, pasile ujuzi, usiseme, utakuwa mtu mpuzi. Kwa hivyo alhamdulillah, Ramadhani ya mwaka huu haikuna wasiwasi, haikuna matata, watu wote wameuona mwezi Tanzania nzima, na kama hakuona hakutazama, sio hakuona, hakutazama. Ila wasioona ni wale ambao wao wamepata ugonjwa wa kukosa macho kutazama, au wapo nao wengi wala kilema hicho chao. Idi imekuwa nzuri sana, uzuri wake kuwa tumekutanika wote wa Tanzania kuwa tumeuona mwezi na tumefunga kwa umoja wote. Tumeuona wote mwezi wa Ramadhani na tumefunga wote, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo ninaiona furaha na baraka za Ramadhani kama vile miujiza zimeonekana, watu wamefuturu, matajiri wamefanya takrima zao, waliotoa sadaka, alhamdulillah, watu wamesimamia uzuri zilizotoka nje mbali, matajiri kama Saudia waliagiza tende nje na nini, wamesimamia uzuri, watu wote wameenea. Kwa hivyo tunashukuru wale walieletewa kusimamia, wamesimamia vizuri, alhamdulillah rabbil alamin. Hata ukipata mmoja lakini kufikisha kutoka mbali, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo naiona Idi nzuri pia na watu kuonesha kupendana, na tunasherehekea vizuri, na Ramadhani tumefunga kwa pamoja wote. Wabillahi tawfiq.
Na mpenzi msikilizaji, kwa kweli tumemsikia kadhi mkuu akizungumzia kuhusu mambo ya mwezi, hitilafu hizi. Kama umemsikiliza kwa makini, utakuwa umeshafahamu kuhusu jambo hili. Tunamshukuru kadhi mkuu, kwani hili linawasumbua watu wengi sana, lakini kama alivyosema kwamba waliotangulia wamepatia, waliochelewa wamepatia, watu wako sawasawa kabisa kufuatana na elimu aliyoitoa kadhi mkuu hapo. Inshallah tushereheke na sikukuu yetu kwa vizuri kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.